Abudu peke yako. Yeah. Ah. Yeah. Ewe Yesu we.
Yesu wastahili heshima na
Ah. Ah. Yeah.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Mwambie Bwana Yesu wastahili heshima, heshima na utukufu vina wewe, mamlaka na nguvu zina wewe Bwana. Tunapiga magoti, tunashuka mbele zako, tunaimba wastahili, wastahili mtakatifu, wastahili Baba, wewe ambaye umeketi kwenye enzi yako, wewe ambaye umeketi kwenye kiti chako, unatawala milele. Wastahili, wastahili, wewe ambaye ni kweli, wewe ambaye ni halisi, wastahili, wastahili peke yako. Hatujawahi kuona Mungu kama wewe. Wastahili, wastahili peke yako, wastahili mtakatifu, wastahili Baba, wewe ambao umeketi kwenye enzi, wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa. Wewe ni kweli Bwana, wewe ni halisi kwenye maisha yetu, ndio maana tunakuabudu. Wewe ni chaguo letu, wewe ni kila kitu kwetu Bwana. Hakuna kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, wa kufananishwa na wewe, hatujaona. Wewe peke yako, haulinganishi na yoyote, haufananishi na chochote. Ni wewe peke yako, ni wewe mtakatifu, ni wewe Baba yangu, hakuna mwingine. Wonderful God, you are holy, you are holy, your name is holy, your name is holy, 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 precious God, there is none like you. Yeah, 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 na, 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 na. Ni wewe wastahili, ni wewe peke yako, hatuna mwingine, ni wewe takatifu. Oh, ya, ya, ya. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Yeah, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Yeah, na, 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 na.
Rababa shaka rababa
Yeah, na, na, na,
Rabba shaka rababa
Oh, na, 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 na,
Rabba shaka rababa Ribo shaka rababa Shaka rababa Shaka rababa Rababa Rabba shaka rababa Ribo shaka rababa Rabba karaba sakataka rababa Ribo shaka rababa Rabba shaka rababa Ribo shaka rababa Rababa shaka rababa Rabba shaka rababa Rababa shaka rababa. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana yangu tu.
Na roho yangu, upokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Zawadi gani mimi nitamtolea
Nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
ila roho yangu? Zawadi gani mimi
Zawadi gani mimi
nitamtolea
nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
ila roho? Pokea sifa hizi,
Pokea sifa hizi Bwana,
o tena
tena uzibariki Bwana,
bariki, uzija
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
zako pia na. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa tunaposimama mbele zako Bwana kwa ajili ya kulisikia neno lako. Neno lako ni taa na mwanga katika njia zetu, linalotumulikia popote tunapopita Bwana. Mtu ataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa chako. Nasi tuko tayari asubuhi kusikia kutoka kwako. Sema nasi Mungu, zungumza nasi. Mioyo yetu, masikio yetu yako tayari kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi moja kwa moja ninamkaribisha mtumishi wa Mungu Eliza apate kutupatia neno la Mungu katika siku hii.
Haleluya. Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na kipindi cha sifa? Basi mpe Mungu makofi. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana praise team, kazi yenu ni njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema asubuhi ya leo kusimama katika madhabahu hii. Nasema asante kwa Bishop Madu, pastor wangu. Mungu ambariki kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama pamoja na wachungaji wote na wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Na pia na wewe uliyekuja kanisani, Mungu akubariki sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mwambie jirani yako, Mungu akubariki sana kwa kuja katika ibada ya leo. Mwambie tena, hajasikia vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba msomaji mmoja ambaye atanisomea vizuri sana Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 19. Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 19. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka Wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikiria kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu. Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe ni mtu wa nani, nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu na Wakerethi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata niifikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mkononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amemwongoza chini, tazama, hao waliokuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka, ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao, Daudi akavirudisha vyote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu mzuri ambao Bwana ulipenda niongee na watu wako asubuhi ya leo. Naomba Roho wako Mtakatifu akapate kutusaidia wote na kuweza kuelewa vizuri katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kama vile msomaji wetu alivyosoma na pia kama vile maandiko matakatifu yalivyoandika katika Samueli wa kwanza na ile sura ya 30 na mstari wa 19, hapa tunaona habari ya wenzetu wa kina Daudi pamoja na wenzake. Daudi akiwa katika nchi nyingine kwa ajili ya vita, wakati anarudi kwao nyumbani kwake, kufika katika mji wake akapata taharuki moja kubwa sana. Alivyofika pale kwenye ule mji wake, akakuta mji umeungua moto na pamoja na familia zote za wale watu wa kwake na watu wa wale ambao walikuwa nao wote walikuwa wametekwa.
Walikuwa wametekwa mateka. Biblia inasema walikuwa wametekwa mateka. Kwa kawaida ninavyojua kabisa, kama baba au mama, unapotoka safari ndefu kurudi nyumbani, unafurahia kuona kwamba watoto wako na familia yako yote iko salama. Hii ni furaha ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapofika nyumbani na ukakuta mambo sio kama ulivyotarajia, kama binadamu lazima moyo wako utataharuki. Kwa hiyo walivyofika wakina Daudi wakakumbana na kitu cha ajabu sana katika mji wao. Walikuta mji umeungua moto, wakakuta kila kitu kimeteketezwa na vitu vyao vyote vilichukuliwa, pamoja na wake wa watu, wake wa Daudi wawili pamoja na wale wake wa lile jeshi la Daudi ambapo Daudi alikuwa pamoja nao. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika yote hayo walikaa walilia sana, lakini baada ya kulia kuna vitu ambavyo vilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongea kitu kwa habari ya kina Daudi pamoja na wenzake, pamoja na mji wake, pamoja na mali zao, pamoja na wake zao, pamoja na vitu vyote ambavyo vimewatokea katika maisha ambayo wakina Daudi wamepitia. Hata sisi huwa tunapitia maisha hayo. Kuna watu ambao tunapitia au kuna watu ambao wanapitia hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti iliyokuwepo kwa kina Daudi, tofauti iliyokuwepo kati ya kina Daudi pamoja na sisi, mapito yao walikuwa wakipitia au vita vyao vilikuwa vikifanyika katika mwili, yaani kwamba vita vyao walikuwa wakipigana katika mwili, sio katika roho. Sisi vita vyetu vimehamishwa, haviko tena katika mwili, bali viko katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Daudi wake zao walitekwa na vitu vyao vilitekwa katika mwili, yaani walikwenda kwenye nyumba za kina Daudi wakachukua watoto, wakachukua wake za wale watu na wake wa Daudi walichukuliwa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mji uliteketezwa na moto, yani moto kabisa, kama Tanzania nzima hii iteketezwe kabisa, kusiwe na kitu cha aina yoyote, na ndivyo ilivyofanyika. Sasa ukija kwetu sisi, hivi vitu huwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho, na wengi wanaishi au tunaishi maisha ambayo sio halisi, sio ya kwetu, ambayo yanafanyika kwanza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema kwamba kurejeza vitu vilivyotekwa na adui. Tunarejeza leo vitu vilivyotekwa na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeisoma hii habari yote kwamba kuna vitu katika taifa la Siklagi vilitekwa na maadui, na hawa maadui walikuwa wanaitwa Waamaleki. Waamaleki walitoka huku walipotoka na kuivamia Siklagi ambayo ni nchi ambayo wakina Daudi walikuwa wakiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Somo linasema hivi, kurejeza vitu vilivyochukuliwa mateka na adui Shetani. Tunaona kwamba kuna vitu Waamaleki walichukua kutoka kwa kina Daudi. Tunaona kwamba kuna vitu viligusa ambavyo hata katika jamii yetu tunayoishi Shetani huwa kuna vitu anavigusa katika maisha yetu. Hapa ukiangalia Waamaleki waligusa amani ya nchi ya Siklagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukija kwenye maisha yetu ya uhalisia, huwa shetani anaondoa amani kwenye maisha yetu. Utakuta mtu anakosa amani katika maisha yake yote. Yeye ni Mkristo, ameokoka, ananena kwa lugha na amebatizwa, lakini maisha yake yote yanakuwa hayana amani. Na hiyo sio mpango wa Mungu sisi watu wa Mungu kuishi bila amani. Mpango mzuri wa Mungu sisi watu tuliookoka tuishi katika amani, tuishi katika hali ya utulivu. Ukiona maisha yako hayako katika amani, ujue uishi katika maisha ya uhalisia, na ujue kabisa kuna mahali ambapo shetani ameichukua amani yako, au kwa neno lingine shetani ameiteka amani yako.
Waamaleki waliteka amani za kina Daudi. Waamaleki waliteka utulivu wa kina Daudi. Waamaleki waliteka furaha ya kina Daudi. Ndipo shetani naye anafanya kazi kwenye maisha ya watu, anachukua amani. Mtu anakosa amani kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Ukiona namna hiyo, usiichukulie kawaida, lazima uishughulikie, lazima uifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni Mungu wetu ni Mungu wa amani, na Mungu amekuja ili tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile Isaya 32 na ule mstari wa 18, naomba unisomee tuone Mungu ambavyo anatupa amani. Isaya 32 na mstari wa 18.
Isaya 32:18 Biblia inasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani,
Unaona, na watu wangu watakaa katika kao la nini? La amani,
na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzika penye utulivu.
Amina. Amen. Yaani hiyo ndio nani ya Mungu anayoitaka kwenye maisha yetu, kwamba tuishi katika amani, kwamba tuishi katika usalama, kwamba tuishi katika utulivu. Ukiona hivyo vitu haviko katika maisha yako, wewe huna amani, hauna usalama, hauna utulivu, ujue kuna jambo limeingia katika maisha yako ambalo si zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae kimya, lazima ulishughulikie hilo jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma hii Samueli wa kwanza na hiyo kama tulivyosoma, tunaona baada ya hayo yote kufika katika mji wao na kuona kila kitu kimekuwa sio sawa kama walivyotarajia, Daudi hakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi hakufanya nini? Daudi hakunyamaza. Alihakikisha atapigana mpaka kurejeza vitu vyote vilivyochukuliwa. Na sisi kama Wakristo ndivyo tunavyotakiwa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunavyosema kurejeza, tunamaanisha kurudisha mahali pake, kurudisha kile kitu ambacho adui amekichukua kwenye maisha yetu, kurudisha mahali pake. Kama adui amechukua amani yetu, tunahakikisha tunairudisha amani yetu kwenye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au kurudisha kwenye uhalisia. Tunaposema kwamba kurejesha, tunamaanisha kurudisha mahali pake. Yaani kile kitu kilichochukuliwa mateka kinatakiwa kirudishwe mahali pake. Tunaweza kuona kama Daudi pamoja na jeshi lake, haleluya, baada ya kila kitu kwenda ambavyo sivyo, Daudi, Biblia inasema kwamba walilia sana mpaka wakachoka, na wale watu walitaka kumpiga Daudi kwa mawe, lakini Daudi alijitia nguvu. Biblia inasema kwamba Daudi alijitia nguvu, na baada ya kujitia nguvu akaenda akamuomba Bwana, na Bwana akamwambia nenda, hakika utawapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiendelea kusoma tunaona kama vile Biblia inasema walikwenda, na Biblia inasema Daudi akakaza kwenda, yani hakufika mahali akate tamaa. Haikujalisha ulikuwa ni umbali gani wanaokwenda, lakini Daudi hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Hatutakiwi kukata tamaa kwenye jambo lolote lile, hata kama tuliomba na tukaomba na tukaomba tena, hatutakiwi kufika njiani tukakata tamaa. Daudi hakukata tamaa. Alipofika mahali ambapo alitakiwa kufika, alichofanya Daudi, alichukua nyara zote, akarudisha na wake zake na kila kitu, na wake wa lile jeshi lake, na kila kitu kilirudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nilisema kurejesha ni kurudisha mahali pake. Huu mfano ni mfano mzuri sana kwenye maisha yetu sisi Wakristo tunaosema tumeokoka. Na sisi pia tukiamua vile ambavyo shetani ameteka kwenye maisha yetu, tukiamua kutia nia, tukiamua kujitia nguvu, kila kitu kitarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba waliukosesha amani. Tunaona Waamaleki waligusa uchumi, Waligusa uchumi wa kina Daudi, kwa sababu waliteketeza kila kitu. Kama kulikuwa na biashara, kama kulikuwa kuna mifugo, chochote, kama kulikuwa kuna maofisi, yani vyote, ina maana uchumi wao uliguswa. Hata sisi kwenye maisha yetu, wakati mwingine shetani anagusa uchumi wetu. Ulikuwa na kazi nzuri, ulikuwa na biashara nzuri, ulikuwa na ofisi nzuri, ulikuwa na kampuni nzuri, lakini ghafla unashangaa kila kitu kimeharibika. Usifikiri ni kitu cha kawaida ukakichukulia kawaida. Daudi angechukulia haya mambo kawaida tu, kwamba basi na iwe hivyo, tutaanza kujenga mji mpya, tutafanya nini, angechukua miaka mingi, lakini akasema haiwezekani. Mtu mmoja kanisani hapa aseme haiwezekani, kwenye hili ninalopitia saizi haiwezekani, lazima nirudishe kila kitu mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kazi yangu lazima irudi, kama ni uchumi wangu lazima urudi, kama ni biashara yangu lazima irudi, kama ni watoto wangu lazima warudi, kama ni ndoa yangu lazima irudi. Yaani kila kitu lazima kirudi, kwa sababu hao Waamaleki walipiga maeneo mbalimbali, walipiga eneo la uchumi, walipiga eneo la ndoa, walipiga eneo la familia, walipiga kila kona. Yaani walihakikisha kabisa, yani hakuna kitu ambacho watasimama nacho tena. Lakini nataka nikwambie na kukutia moyo, haijalishi umepigwa kiasi gani na shetani, yuko Mungu ambaye ukiamua kusimama na kujitia nguvu na kwenda mbele zake, kila kitu chako lazima kirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Usifikiri shetani ana mchezo. Shetani hana mchezo kwenye maisha yetu. Shetani akiamua kukuamulia na kuamulia, lakini ukichukulia poa utabaki hivyo hivyo. Subiri nikwambie, Daudi alijitia nguvu. Kuna watu tuna maombi, Mungu nitie nguvu. Kuna wakati Mungu anakuacha hakuone kama utaweza kusimama wewe kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikwisha kupa nguvu wakati ulimpokea Roho Mtakatifu. Ili ile nguvu ifanye kazi, wewe inabidi uchukue hatua na kusimama. Kama kuna kitu chako chochote unaona kiendi sawa, unaenda unakifanyia kazi katika ulimwengu wa roho, na utaona matokeo yake katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona aligusa ndoa. Wake wa Daudi waliondoka na wake wa wale watu wote waliondoka. Jamani, inauma sana kwenye maisha kama watoto au mke au maumivu, na utasikia uchungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie mpendwa katika Bwana ya kwamba ukiona namna hiyo usivunjike moyo, usikate tamaa. Simama kama alivyosimama Daudi, simama kama lilivyosimama jeshi la Daudi. Hawakukata tamaa, hawakuvunjika moyo. Kweli walikwenda watu 600, lakini watu 200 walibaki njiani. Nataka nikwambie kitu, mnaweza mkafanana katika jaribu moja, lakini mkaenda mwingine akabaki nyuma. Wewe ukiamua kusonga mbele, lazima utatoka kwenye hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie nyuma nani amekata tamaa, wewe endelea mbele, usikatishwe tamaa na waliokata tamaa. Waangalie walioshinda kama wakina Daudi. Kama Daudi alishinda na akarejeza kila kitu chake, hata wewe utashinda na kurejeza kila kitu chako kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akaiba watoto wako. Tunaona mateka walichukua watoto wa kike na wa kiume, wote walichukua. Kwenye maisha yetu ya kawaida, shetani anachukua watoto wetu, anawateka watoto wetu. Tunashangaa watoto tuliwazaa vizuri, lakini baada ya muda mchache watoto wetu wanabadilika, wanakuwa sio vile ambavyo sisi kama wazazi tulitegemea. Watoto wanakuwa watukutu, watoto wanakuwa wasikii. Wewe kama mzazi unachukulia poa, unanyamaza kimya. Daudi hakunyamaza. Watoto wake walipochukuliwa mateka, Daudi hakunyamaza. Watoto wako wamechukuliwa mateka, wewe umekaa kimya, wewe umenyamaza. Watoto wake walivyochukuliwa mateka, Daudi hakulaumu, Daudi hakunungunika. Wakati wengine watoto Wao wakichukuliwa mateka na shetani, wanaanza kunung'unika, wanaanza kusononeka, wanaanza kutamka maneno mabaya kwa ajili ya wale watoto. Nataka nikwambie, kama umefanya hivyo umekosea. Kuanzia sasa rudi mbele za Mungu na mwambie Mungu, ni rehemu kwa habari ya mtoto wangu. Sasa nitafanya juu chini ili nimrudishe mtoto mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kwa kufanya hivyo utamuokoa mtoto wako, kwa kufanya hivyo utaokoa jamii yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusiapuuzie mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, tusiapuuzie tukayachukulia poa. Hapana. Muda mrefu umekaa una kazi ukachukulia poa. Hapana. Ujue kazi yako ipo katika ulimwengu wa roho. Shetani ameiweka mahali katika ulimwengu wa roho, lakini utakaposema ninakamata kazi yangu, ninairudisha kazi yangu, nataka nikwambie lazima hiyo kazi itarudi. Haleluya. Haleluya. Kuna watu vibali vimeondoka, vibali vimechukuliwa. Kuna wakati ulikuwa una kibali, ukienda kila mahali una kibali, ukiingia kwenye kila ofisi una kibali, ukikutana na kila mtu una kibali. Afu ikafika mahali ukashangaa, watu wanakaa kitofauti na wewe, watu wanakaa kinyume na wewe, watu wanakusingizia vitu ambavyo hujawahi kufanya. Hata ukisikia masikio yako yanashangaa, wewe mwenyewe unashangaa, lakini kumbe shetani kwa sababu ameondoa kibali anaendeleza mambo mabaya kwa watu wengine ili watu waendelee kukuchukia, alafu wewe unachukulia poa kwamba fulani anipendi, fulani anipendi, zamani walikuwa wananipenda, mbona siku hizi hawanipendi? Unaweza ukachukulia poa, kumbe kibali chako kilishatekwa, kiko katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, lazima ukirudishe, kirudi kama kilivyokuwa zamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tufanye hivyo. Haleluya. Kuna wakati ndugu zetu pia wamechukuliwa mateka na sisi tumeokoka, tunaona tu ndugu zetu wanazagaa, tunaona ndugu zetu wanavuta bangi, tunaona ndugu zetu wanajiuza, tunaona ndugu zetu wanafanya vitu ambavyo sio. Lakini ukimwangalia huyu ndugu yako ni mtu ambaye alitakiwa awe mtu fulani, afike mahali fulani, lakini sisi tumenyamaza kimya. Wakati wote tunamlaumu, wakati wote tunamsema vibaya. Kumbe wewe ulitakiwa ufanye jambo kwa ajili ya ndugu yako. Muulize Abrahamu alifanya nini kwa Rutu, ndipo utakapojua na wewe unatakiwa ufanye nini kwa huyo ndugu yako ambaye umekwisha kumsusa, ambaye umesema nimemsaidia sana lakini hasaidiki. Sio yeye, huyo alishatekwa. Kuna jambo unatakiwa ulifanye kwa ajili ya huyo ndugu yako ili aweze kurudi mahali pake. Kuna jambo unatakiwa ulifanye wewe mtumishi wa Mungu, kuna jambo unatakiwa ulifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji wangu unisomee Mwanzo 14. Mwanzo 14. Mstari ninaotaka ni wa 14. Lakini tukisoma mstari mmoja hatutaelewana. Tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16 ndipo tutakapoelewana. Karibu nisomee.
Mwanzo 14
Yeah.
mstari wa kwanza hadi wa 16.
Ndio.
Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu, walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma na Birsha mfalme wa Gomora na Shinabu mfalme wa Adma na Shemeberi mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari. Hawa wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma, hata mwaka wa 13 wakaasi. Na mwaka wa 14 akaja Kedorlaoma na wafalme waliokuwa pamoja naye, wakawapiga Warefai katika Ashteroth Kenaimu na Wazuzi katika Hamu na Waemi katika Shawe Kiriathaimu na Wahori katika mlima wao Seiri mpaka Elparani iliyo karibu na jangwa. Kisha wakarudi wakaja mpaka Enmisfati ndiyo Kadeshi, wakapiga nchi yote ya Waamaleki na Waamori waliokaa Hasason-Tamari. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adma na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami.
Wakakimbia mlimani, wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekuwa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kuwa nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wana wake pia na watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kama tunavyomwona Abrahamu alivyosikia kwa habari ya ndugu yake Lutu, mtoto wa ndugu yake, kwamba ametekwa, Abrahamu hakunyamaza kimya. Wewe na mimi tunaposikia habari za ndugu zetu tunafanya nini kwa habari ya hao ndugu zetu? Kuna wakati wametekwa na shetani, wamewekwa katika ulimwengu wa roho. Vitu wanavyovifanya sio kwamba wao wanapenda, mambo wanaoyafanya sio kwamba wao wanapendwa. Tunaona Lutu alitekwa yeye na watoto zake pamoja na mali zake zote na vitu vyake vyote. Kuna ndugu zetu ambao tulitarajia leo wangekuwa ni watu fulani, lakini leo wamekuwa masikini sana. Sio kwamba wao wamependwa, ni kwamba shetani aliamua kuwateka. Wengine wamesoma, wengine wana elimu kubwa sana kiasi kwamba tulitarajia kwamba wangekuwa labda na vyeo vikubwa serikalini, labda wangekuwa na makampuni fulani, labda wangekuwa na vitu vya muhimu sana katika maisha yao, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Mimi na wewe tumefanya nini kwa ajili ya ndugu zetu? Mfano wa Daudi, mfano huu wa Abraham. Abrahamu alivyosikia, Biblia inasema Abrahamu alivyosikia aliamua kuchukua hatua ya kwenda pamoja na jeshi lake kwenda kupigana na watu wote waliofanya vita pamoja na Lutu ndugu yake. Na tunaona Biblia inasema kwamba Abrahamu aliwapokonya vyote, na sisi tunatakiwa tufanye hivyo, tumpokanye shetani vitu vyote vya ndugu zetu, tumpokonye ufahamu wao ambao ameuchukua, tumpokonye mali zao, tumpokonye kila kitu shetani alichochukua, tuwarejezee ndugu zetu. Tusiwaache ndugu zetu waangamie, tusiwaache ndugu zetu wapotee, tusiwaache ndugu zetu wateseke. Abrahamu angeamua kumwacha Lutu, ina maana Lutu angeendelea kuteseka huko alipotekwa. Na unajua ukiwa mateka hauwi na uhuru wako, hauwezi kufanya mambo yako, utafanya mambo na utasikiliza ya wale ambao wamekuteka. Lakini Abrahamu akaona hapana, huyu ni ndugu, huyu ni damu yangu, siwezi kumwacha. Lakini sisi tumewaacha wangapi ambao ni damu zetu? Tumewafukuzia mbali na hatuwataki hata wakanyage kwenye milango yetu, hatuwataki hata tuwaone. Nataka nikwambie, sio wao, sio wao. Hebu chukua hatua ya kuwarudisha, warudishe. Utaona Mungu atakavyofanya, utaona Mungu atakavyowaweka salama, utaona Mungu atakavyowarudisha na kuwa katika sehemu ambayo walitakiwa wawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nitoe mfano mmoja. Kuna familia fulani mahali fulani, nilikuwa nikifanya huduma moja mahali hapo. Hiyo familia ilipita mateso makubwa sana. Sasa kuna siku mtumishi mmoja alikuja wa Mungu, akawa anaelezea kwa habari ya kumrudishia shetani kile alichokuwekea ambacho sio cha kwako. Yaani kama ni ugonjwa unamwambia shetani ninakurudishia ugonjwa mara 100. Kama ni uchumi mbaya unasema sikiliza, huu sio uchumi wangu, nakurudishia mara 100. Kila kitu nakurudishia mara 100. Yaani unachokiona hakiko sahihi kwenye maisha yako, sema ninakirudisha mara 100. Watu wakaomba yale maombi. Nataka nikwambie, kuna mama alikuwa katika lile kanisa. Huyo mama alikuwa na mali nyingi sana. Huyo mama alikuwa na vitu vingi sana. Alikuwa ni mjane, lakini mjane ambaye mume wake alimwacha yuko vizuri. Lakini cha ajabu tulichokuwa tunashangaa, mama anaweza akatoka tu hapa akauza nyumba kwa bei rahisi, akauza gari kwa bei rahisi, akasema naenda Moshi kuuza lile gorofa langu. Ukimuuliza shilingi ngapi kwa bei rahisi, hakuwa yeye, alikuwa kumbe ameshatekwa ili arudi awe masikini pasipo kujua alikuwa ametekwa. Yeye alikuwa Anaona ni vitu vya kawaida, yeye alikuwa anaona vitu sawa, na huyu ni mpendwa yuko kanisani. Lakini baada ya yale maombi, na huyu mama kuna wakati aliugua sana, alikuwa anaumwa kila wakati, anaumwa kila wakati. Kumbe alikuwa ametekwa, watoto wake, amezaa watoto 7 wa kike, alafu mmoja wa kiume, lakini ana mabinti wazuri warembo, hawapati kazi na wamesoma. Mwingine amemaliza masters London, lakini amekaa miaka mingi hapati kazi, amekaa miaka mingi hawaolewi. Lakini nataka nikwambie, mama yule aliingia kwenye yale maombi ambayo mtumishi wa Mungu alisema, rudisha kwa shetani, huo ugonjwa sio wako, rudisha kwa shetani, huo uchumi mbaya sio wako, rudisha kwa shetani. Hao watoto wanaohangaika, wanaokwenda na kuvuta bangi sio wako, rudishia shetani hizo bangi zake na watoto wako watakuwa salama. Yule mama katika maumivu makali akaomba, akasema, mchungaji kasema nirudishe mara 100, leo shetani nakurudishia ugonjwa. Asijue kwamba zote tayari shetani aliteka. Yeye alikuwa anasema tu habari ya ugonjwa, akasema ninarudisha ugonjwa mara 100, ninaurudisha ugonjwa kwa aliyetuma, na urudisha mara 100. Ghafla yule mama akapona. Nataka nikwambie kilichotokea. Walikuwa wana binti ambayo walikaa naye miaka 6 ndani. Kumbe yule binti alikuwa mchawi, na yule binti ndo alikuwa anafanya mambo yote kwenye ile nyumba. Hii sio hadithi ninakusimulia, bali ni kitu ambacho ninakifahamu na familia hiyo ninaifahamu, na mimi nilihusika kwenye hayo maombi kwa ajili ya hiyo familia, na Mungu alikuja akawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie yule mama alivyopona, kwa sababu alikuwa anarudisha, anarudisha. Maanake shetani ana mawakala na mawakala wake ni mapepo, wachawi, wote hao ni mawakala wa shetani. Kwa hiyo haijalishi nani ametuma, ili bomu nani amelituma, mimi ninarudisha, litakalompata hatajua yeye, kama ni mjomba, kama ni shangazi, hatajua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla yule binti akaanza kuumwa kama alivyokuumwa yule mama. Ghafla yule binti akashindwa kula vile vyakula ambavyo yule mama alikuwa naye anashindwa kula. Mama akashtuka, akamuuliza, kwa nini unaumwa kama nilivyokuwa naumwa mimi? Kwa nini uli hiki na ili unataka kula kama nilivyokuwa nakula mimi? Binti akaanza kulia kwa sababu maumivu yalikuwa makali aliyokuwa anampa yule mama makali. Kwa yule binti akaanza kulia, akasema, mama, mimi nimeshindwa kufanya yale ambayo nilitaka niyafanye kwenye familia yako. Mama, mimi ni mchawi. Mama akaishiwa nguvu. Maana binti nimekaa naye miaka 6. Mama akamwita mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaenda. Nakumbuka nilikuwepo katika hilo tukio. Yule mtumishi wa Mungu akamuuliza yule binti. Binti akasema vitu vingi alivyovifanya. Binti aliwafunga wale mabinti wasipate waume, na ni mabinti wazuri. Binti aliwafunga wale wadada wote wasipate kazi, yani wote wabaki nyumbani wamtegemee mama. Binti alifunga ufahamu wa mama. Mama akawa anakwenda anauza nyumba, anauza kila kitu kwa bei rahisi. Nataka nikwambie, kuna binti mmoja ambaye yeye alikuwa Uingereza, alivyorudi ana masters yake akasema wakati wanakwenda airport wanamsindikiza yule binti anakwenda zake Uingereza. Wakati wamefika pale airport akasema kuna mambo yake anafanya na kuna watu wake wanaongea nao. Wakaja wakamuuliza, unataka tumfanyie nini huyu binti anapokwenda Uingereza? Akasema asifanikiwe, asifanye chochote akafanikiwa, akirudi Tanzania arudi maskini. Na ndivyo ilivyokuwa. Anasema nilirudi na laptop tu, wenzangu walirudi na hela, wenzangu walirudi na magari, wenzangu walirudi na kila kitu, lakini mimi nilirudi na laptop. Nataka nikwambie, baada ya wale watu kujitia nguvu na kuanza kurudisha vitu vyao vilivyoibiwa, vitu vyao vilivyochukuliwa, ndoa zao wale wadada na kila kitu, tulianza kusherekea mwaka hadi mwaka ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ningekuwa mimi ningempigia Bwana makofi. Kwamba kile hakikuwa kitu cha kawaida. Na usifikiri kwamba ninakupa story. Mimi sinaga story kwenye madhabahu. Nikisimama kwenye madhabahu nataka niongee kitu halisi, sio kitu nilichokopi na kupesti. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa napenda kuongea maisha ambayo mimi mwenyewe nimehusika kwenye hivyo vitu, sio vya kusikia kwa jirani au kwa mpendwa au kwa mchungaji mmoja. Huwa napenda kuongea vitu ambavyo mimi nilihusika. Hili jambo mimi nilihusika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mabinti walianza kupata kazi. Yule binti aliyekuwa anasoma Uingereza, baada ya yale maombi aliitwa mahali, mshahara wa kwanza milioni 3. Kwa kipindi hiko miaka 12 iliyopita, mshahara wake wa kwanza ulikuwa milioni ngapi? Milioni 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo shetani usifikiri analala, shetani yuko kazini wapendwa. Lazima tuamke, lazima na sisi tusimame, tusimame imara, tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali tutapona kama tutaweza kusimama katika Bwana, kama tutaweza kujitia nguvu kama alivyojitia Daudi nguvu, kama alivyofanya Abrahamu kwa ndugu yake, hakuna kitu kitawezekana. Ukiamua kukaa na vitu vitakaa, ukiamua kupuuzia na vyenyewe vitakupuuzia, ukiamua kulalamika vitanyamaza, ukiamua kunungunika vitanyamaza. Hakuna wa kumnungunikia, hakuna wa kumlalamikia. Wakati mwingine tumewalalamikia watumishi wa Mungu, tumewalalamikia wachungaji, lakini wao hawana majibu yetu. Mungu ndio mwenye majibu yetu, Mungu ndio mwenye majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio mwenye majibu yako. Mchungaji hajakufia msalabani, aliyekufia msalabani Bwana Yesu. Yesu alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hata wachungaji na wenyewe wanaweza kuwa na yao, wanapeleka kwa Yesu, na wewe una ya kwako, yapeleke msalabani, yapeleke kwa Yesu. Hayo ulionayo yapeleke kwa Yesu. Daudi aliyapeleka kwa Mungu na Mungu akamshindia na Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Utakuta mtu anasema analalamika, mchungaji hajaja kuniona, mchungaji hajaja kunipigia simu, mchungaji hajafanya hivi. Jamani, sema Mungu hajanisikiliza, Mungu hajaniona. Sio mchungaji, sio nabii, sio mtume, ni wewe. Simama kwa miguu yako. Ifike wakati usimame kwa miguu yako mwenyewe. Ifike wakati usimame katika zamu yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wana sehemu yao, lakini na Mungu ana sehemu yake kubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanasusa hata kwenda kanisani. Hawajui tu jinsi ambavyo shetani anawapiga, wanakaa nyumbani. Sasa nataka nikuambie kitu kingine. Usifikiri shetani anafurahia furaha yako. Usifikiri shetani anafurahia unapokuwa unapendeza. Usifikiri shetani anafurahia unapokuwa unaendesha magari, unatembea vizuri. Usifikiri anafurahia, afurahii. Lakini kigelegele cha shetani, furaha ya shetani, anapokuona huna amani, anapokuona unahangaika, anapokuona unaugua, anapokuona unateseka, hiyo ndo furaha ya shetani. Anapokuona hakuna mahali unasogea, hiyo ndo furaha ya shetani. Kwa sababu anajua kama ni vitu vyako vyote anavyo yeye, anavishangilia, anavifurahia. Akikuangalia anamuona Eliza, Eliza mbona vitu vyake viko hapa, mwache tu ateseke. Yeye anafurahi, anashangilia. Wachawi huo wanafurahi, wanashangilia. Wanapoona tunateseka, wao wanafurahi, wanashangilia. Adui anapokuja kuchukua vitu vyako, haishii hapo, anaenda mbele zaidi, anafurahi, anashangilia. Hebu tusome katika ile Samueli wa kwanza 30:16, tuone hao Waamaleki baada ya kuchukua hivyo vitu walifanya nini.
Samueli wa kwanza 30:16. Biblia inasema, na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama hao waliokuwa wametawanyika juu ya nchi yote wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walifanya karama kubwa. Yaani baada ya kuchukua zile vitu vyote kwenye nchi ya Misri na Yuda, walivyokwenda wakashangilia, wanaanza kula na kunywa, wanafurahi, wanacheza. Ndivyo shetani anavyofanya. Akiona unaugua, anafurahi, anacheza. Akiona umefilisika, anafurahi, anacheza. Watu wa Mungu, hebu tuamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani furaha ya shetani kuona wewe unahuzunika, furaha ya shetani kuona wewe unateseka, furaha ya shetani kuona wewe unapata shida. Lakini nataka nikwambie, kufumba na kufumbua, wakina Daudi wakaingia. Biblia inasema wakaingia, wakati wanakula, wanakunywa, wanashangilia, ndio vita ikaanza. Daudi waliwapiga usiku na mchana. Biblia inasema aliwapokonya vitu vyote. Simama mtumishi wa Mungu, mpokonye shetani vitu vyako vyote. Usilale usingizi, amka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Daudi angeamua kulala, angeamua kukata tamaa, angeamua kuzimia, asingepata yale mateka yake, asingepata. Ndivyo tulivyo sasa. Tuliamua kunyamaza, tuliamua kulala, Amua kutulia, na ndio maana vitu vyetu vikabaki hivyo hivyo. Hakuna mahali tunasogea, hakuna mahali tunaendelea, kwa sababu tumeamua sisi wenyewe bila kushurutishwa na mtu, kukaa kimya, kunyamaza bila kuamua kwenda na kuchukua vitu vyetu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unatakiwa ufanye nini mpendwa? Jitie nguvu kama Daudi. Hicho chochote unachopitia jitie nguvu. Haleluya. Mwambie jirani yako jitie nguvu. Daudi hakutiwa nguvu na mtu, alijitia nguvu mwenyewe. Mimi hapo nilipapenda sana, nikasema kumbe naweza nikajitia nguvu na vitu vikafanyika na vitu vikatendeka. Jitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mbele za Mungu kama Daudi alivyokwenda. Usikate tamaa. Daudi, Biblia inasema Daudi alikaza, hakukata tamaa. Haijalishi watu wako wapi, alikaza. Haijalishi muujiza wangu uko wapi, ninakaza. Ninajua kwamba kuna siku nitakamata, nitashika, nitamiliki, nitatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chukua silaha. Nilisema kabisa ya kwamba wakati Ibrahimu alivyosikia Abraham, Biblia inasema kwamba alichukua silaha. Lakini wakina Ibrahim au wakina Abraham, wakati wanaitwa Abraham na kina Daudi, silaha zao tofauti na silaha zetu. Wao walikuwa wakitumia malungu, wakitumia mikuki, wakitumia bunduki, wakitumia magongo, lakini sisi tuna silaha. Biblia inasema kwamba tunazo silaha, ingawa tunaishi katika mwili, hatufanyi vita katika nini? Katika mwili. Wao walikuwa wakifanya vita katika mwili, lakini sisi ingawa tunaishi katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Haleluya. Silaha za vita zetu sisi ziko katika nini? Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hiyo utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Wakorinto wa pili 10:3. Silaha zetu zi katika Bwana, tena zina nguvu hata kuangusha ngome. Naomba msomaji unisomee hapo mara moja.
Wakorinto wa pili 10:3, Biblia inasema ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amina. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngoja nikwambie, huwezi kwenda vitani usipokuwa na silaha. Huwezi kwenda kumshambulia adui usipokuwa na silaha. Kama Daudi au Abrahamu asingekuwa na silaha, wasingekwenda. Wewe unazo silaha ambazo Mungu amekupa, tena zinasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Lakini mpendwa, nataka nikwambie, mambo yamekubana, lakini wewe sio msomaji wa neno, wewe sio mwombaji, wewe sio mfungaji. Kipindi hiki cha mwezi wa kwanza watu wanafunga, wewe ufunge. Kipindi hiki cha mwezi wa kwanza watu wanaomba, wewe uombe. Usomi neno, umtafuti Mungu. Ukifika kanisani uimbe, uimbi. Ngoja nikwambie, hakuna mahali utafika. Tunayo silaha ambayo ni neno la Mungu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni moto, moto ulao. Ukifika mahali unasambaratisha, unachoma, unaunguza kazi zote za yule mwovu shetani. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga, linakatakata nguvu zote za giza na kuwa mikogo.
Kubali kukaa jinsi ulivyo. Kama afya yako ni mgogoro, nenda rudisha afya yako. Nimesema kurejesha maana yake ni kurudisha mahali pake. Katika huo mwili unatakiwa uwe mzima. Rudisha afya yako ndani ya mwili wako, mwili wako ukapate kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni uchumi mbovu, rudisha. Watoto wako waelewi vizuri, warudishe. Daudi aliwarudisha. Ndugu zako waelewe vizuri, warudishe. Ndoa uielewe vizuri, mume umwelewe vizuri, mke umwelewe vizuri. Hata kama mnaishi pamoja, mnalala pamoja, lakini kuna vitu kabisa unahisi hapa haviko sawa. Simama kwa miguu yako, jitie nguvu, rudisha, fanya Bwana akaweke vitu vyako vyote kuwa salama, afya yako, amani yako, ndoa yako, watoto wako, uchumi wako, kampuni yako, biashara yako, kila kitu kikapate kuwa salama. Simama kwa miguu yako, jitie nguvu, mtumishi wa Mungu. Mungu ataenda kukusaidia. Haleluya, haleluya. Wakati tunasimama kwa dakika zilizobaki, namuomba Pastor Peter aje hapa mbele atuongoze maombi ya kurejesha, kwa sababu hata mimi nataka nirejeshe leo. Nataka nirejeshe, nataka nirejeshe. Kama unaona kuna vitu haviko sawa, rejesha, rejesha. Huu ndio muda wa kurejesha, huu ndio muda wa kurejesha. Mungu anasema wakati uliokubalika nalikusikia, na siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa. Leo na sasa Bwana anakwenda kurejesha. Haleluya.
Amen.
Karibu Pastor.
Haleluya. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu,
Na Yesu,
ninakuja mbele zako wakati huu.
nakuja mbele zako wakati huu.
Nimelisikia neno lako kama ulivyoahidi mwenyewe.
Nimelisikia neno lako kama ulivyoahidi mwenyewe.
Neno lako unalolituma
Neno lako umelituma katika maisha yangu, halitakurudia bure,
katika maisha yangu halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yake na litafanikiwa katika yale mambo ambayo umelituma.
na litatimiza mapenzi yako, na litafanikiwa katika yale mambo ambayo umelituma.
Nimesikia neno lako, adui ameiba katika maisha yangu chochote ambacho shetani ameiba, leo hii ninamwamuru sasa, rudisha, rudisha, rudisha.
Ulisikia neno lako. Adui ameiba katika maisha yangu chochote ambacho shetani ameiba, leo hii ninaamuru sasa, rudisha, rudisha, rudisha afya.
Kama ni afya, ameiba afya, leo naamuru shetani, rudisha afya yangu, rudisha afya yangu.
Kama ni afya, leo ninaamuru rudisha afya yangu.
Yale magonjwa uliyoyapanda kwenye mwili wangu na kurudishia mara mia, na kurudishia mara mia, na kurudishia mara mia katika jina la Yesu.
Yale magonjwa yaliyopandwa kwenye mwili wangu, na kurudishia wewe adui, na kurudishia wewe adui yangu, na kurudishia wewe adui yangu katika jina la Yesu.
Kama umeiba uchumi,
Kama ni uchumi
uchumi wangu ulioibiwa,
umeibiwa,
uchumi wangu ulioibiwa, leo ninakuamuru rudisha, rudisha kazi yangu, rudisha kazi yangu, rudisha biashara yangu, rudisha kibali changu kwa jina la Yesu Kristo.
uchumi wangu umeibiwa, leo ninakuamuru rudisha, rudisha haki yangu, rudisha kazi yangu, rudisha biashara yangu, rudisha kibali changu katika jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru sasa kila mafanikio yangu yaliyoibiwa leo rudisha, leo rudisha, leo rudisha katika jina la Yesu.
Ninaamuru sasa la mafanikio yangu yaliyoibiwa leo rudisha, leo rudisha, leo rudisha katika jina la Yesu.
Kama ni amani imeibiwa kwenye maisha yangu, amani iliyoibiwa, amani iliyoibiwa, leo nakuamuru ewe Ibilisi, rudisha amani yangu, rudisha amani yangu, rudisha furaha yangu kwa jina la Yesu.
Imeibiwa katika maisha yangu, iliyoibiwa, amani iliyoibiwa, ninaiamuru rudisha amani yangu, rudisha amani yangu, rudisha afya yangu kwa jina la Yesu.
Kila huzuni, kila huzuni uliyoipanda kwenye moyo wangu leo nakurudishia mara mia.
Kila huzuni niliyoipata mbele yangu leo nakurudishia mara mia.
Rudisha huzuni kwa Ibilisi, rudisha huzuni kwa Ibilisi.
Rudisha, rudisha.
Sema Ibilisi, nakurudishia hiyo huzuni, sio sehemu yangu, Narudisha sasa, narudisha kwako, narudisha kwako, narudisha kwako, narudisha kwako katika jina la Yesu.
Ni sio sehemu yangu. Narudisha sasa. Narudisha kwako. Narudisha kwako.
Sema Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kile kibali nilichoibiwa, nilikuwa na kibali kazini kwangu, nilikuwa na kibali kwenye huduma yangu, nilikuwa na kibali kwenye familia yangu, nilikuwa na kibali kwenye ndoa yangu. Leo nimeibiwa kibali na kuamuru ibilisi, rudisha kibali changu, rudisha kibali kazini, rudisha kibali kwenye familia, rudisha kibali kwenye ndoa, rudisha kwenye kibali kwa watoto wangu, rudisha leo kibali kwenye biashara yangu, na kuamuru rudisha kwa jina la Yesu.
Rudisha kibali kwenye ndoa. Rudisha kibali kwa watoto wangu. Rudisha leo kibali kwenye biashara yangu. Rudisha.
Anza kuomba Mungu chochote ambacho ulikuwa nacho na sasa hauna. Mwambie shetani rudisha, mwambie ibilisi rudisha, na umrudishie hilo jambo alilolipanda kinyume cha maisha yako.
Rudisha, rudisha katika jina la Yesu. Rudisha kila kitu changu ulichoiba katika jina la Yesu Kristo.
Bora mashakaria mama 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 yekaria mama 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 mama.
Rudisha kibali changu, rudisha uchumi wangu, rudisha maisha yangu, rudisha furaha yangu, rudisha amani yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Rudisha sasa, rudisha kibali, rudisha sasa, rudisha afya, rudisha sasa, rudisha uchumi, rudisha, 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 rudisha katika jina la Yesu. Rudisha watoto, rudisha, rudisha ndoa, rudisha, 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 rudisha.
Rudisha, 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 rudisha katika jina la Yesu.
Nasema mwambie shetani rudisha, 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 rudisha elimu yako, rudisha ufaulu wako.
Rudisha, rudisha. Leo lazima urudishe, leo lazima urudishe, leo lazima urudishe afya yangu, afya yangu, watoto wangu, ndugu zangu, ndugu zangu.
Ulikuwa unafaulu vizuri darasani, sasa hivi unashuka chini. Rudisha kibali chako, omba kurudisha, amrisha, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu.
Rudisha, rudisha leo, rudisha leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rudisha, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile biashara yangu, ile kampuni yangu leo irudi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rudisha, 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 rudisha. Ewe shetani, ewe kuzimu, enyi mapepo, enyi wachawi, rudisha sasa chochote ambacho mmeiba kwenye maisha yangu.
Karama zangu, karama zangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Leo nasema rudisha, naamuru leo rudisha, naamuru leo rudisha, naamuru leo rudisha, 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 rudisha uchumi wangu, rudisha afya yangu, rudisha, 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 rudisha kibali changu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Leo vinarudi, leo vinarudi, leo vinarudi, leo vinarudi, leo vinarudi. Afya inarudi, uzima unarudi, amani inarudi, furaha inarudi katika jina la Yesu.
Chochote ambacho kimeibiwa sahihi, rudisha, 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 rudisha watoto, rudisha watoto ambao wameharibikiwa, rudisha watoto ambao wameharibikiwa, rudisha fahamu zao, rudisha fahamu zao, rudisha tabia njema, rudisha tabia njema, rudisha tabia njema, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu.
Leo narudisha, leo narudisha, lazima urudishe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rudisha watoto, rudisha watoto, rudisha watoto, watoto wangu, rudisha, rudisha. Huna mamlaka nao, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha, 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 rudisha. Sema rudisha, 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 rudisha.
Afya yangu, afya yangu, nakurudishia magonjwa, nakurudishia magonjwa yote yenye majina.
Nasikia rudisha, kusema rudisha kwa jina la Yesu.
Rudisha afya yangu, rudisha afya yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa leo kimerudishwa.
Amen. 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 Sema amina kubwa. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen. Amen.
Hiyo haitoshi. Kama unataka ukuta uanguke, sema amina kubwa. Mungu awabariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, umeturejeshea vitu ambavyo Ibilisi aliviteka, nasi tunafurahi Bwana, tunabubujika ndani ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya bubujiko la moyo, asante kwa ajili ya furaha ya moyo, asante kwa ajili ya furaha uliyoturejeshea Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambao umemtuma kwa ajili ya kuzungumza nasi Bwana neno lako. Jina lako Mungu lihimidiwe, jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Asante sana, asante sana. Unaweza ukakaa. Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno.